Mambo ni moto, mambo ni fire. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Ni ligi kuu soka Tanzania bara yafikia mahali patamu sana. Watu wanagombania ubingwa, watu wanagombania nafasi ya pili, watu wanagombana kutoshuka daraja kuendelea kubaki ligi kuu. Ikumbukwe timu zitashuka 4 na zingine 2 zitaenda kucheza playoff. Mimi ni Yasin Shaban na hii ni Niuweza Online TV. Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu. Unachotakiwa tu kama ndio kwanza unaitazama chaneli yetu, unatakiwa kusubscribe chaneli yetu ya hapo Online TV na pia usahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Leo nina mengi ya kukuletea. Ni kubwa zaidi, jana michuano ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara iliweza kuendelea kwa michezo miwili. Azam FC dhidi ya Namungo waliweza kutoshana na kwenda suluhu ya bila kufungana, yani maana yake wametoka sare tasa, yani 0-0. Matokeo hayo sasa yameifanya Azam FC kuendelea kupoteza matumaini yake ya kuhitaji taji la ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara, lakini bado wako nafasi ya tatu na wanaweza wakachukua nafasi ya pili kama watachanga karata zao vizuri, huku wakimwombea dua mbovu Dar es Salaam Young Africans. Mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Kinondoni Municipal Council KMC. Hawa vijana hawa wa jijini Dar es Salaam waliweza kutoshana nguvu ya kufungana goli 1-1. Na matokeo hayo sasa, Namungo wako nafasi ya 5 na pointi 43, Azam FC wanabaki katika nafasi ya 3 na pointi 64. Na pia leo ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara itaweza kuendelea tena.